Imba Hosana, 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 ndiwe. Imba Jehova, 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 ndiwe. Sema Jehova, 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 ndiwe Mungu wetu. Imba Jehova, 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 ndiwe Mungu wetu.
Wakati vyombo vinapiga taratibu, nyanyua mikono yako, funga macho yako, sema ee Yesu. Usitoke hapo, sema ee Yesu, nimesogea kwako kama ishara ya kuleta maombi yangu msalabani kwako, nikapate kujibiwa. Leo ni siku ambapo mahitaji yameruhusiwa sasa kuanza kujibiwa rasmi katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni ukaonekane na hata sasa katika jina la Yesu. Ukiwa umefunga macho, hii ni nafasi ya pekee ambayo umepewa. Huyo atasimamisha nani kidogo, atagusa hiyo base kidogo tu, kinanda ndio kiendelee kidogo. Unapopewa nafasi ya kuomba leo, nimekuja na ufunguo wa kufungua yale maombi yako unayoyaombea mpaka tarehe 16 mwezi wa 6, wakati na kupaka mafuta unanikabidhi hapa, Mungu atakuwa amejibu vingi zaidi. Kwa hiyo leo ni ufunguo nimekuja nao, ufunguo wa Daudi nimekuja nao, utafanya kazi. Nyanyua mikono yako, utaomba kama mtu ambaye hataweza kuomba tena maisha yake, lakini kwa kadri ambavyo utaomba, wakati ule atakuwa anaendelea kuimba taratibu kwa sauti ya chini, basi Mungu atafanya mambo makubwa katika zile karatasi. Kwa hiyo kumbuka, leo nimekuja na ufunguo wa kufungua hiyo nafasi. Na hesabu mpaka 3, basi upeleke maombi yako mbele za Bwana. 1, 2, 3, twende mbele za Bwana. Ndio,